Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV, brand of East Africa. Ni siku nyingine tena nakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri kutokea Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu, kama bado hujaungana na sisi basi hujachelewa, unaweza ukafanya hivyo hivi sasa ili kusudi kuweza kujipatia taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tunaziandaa kutokea hapa Mashushi TV. Cha kufanya hivi sasa, ingia kwenye tablet ama kwenye simu yako, alafu search Mashushi TV, itakuja na chini hapo utaweza kuona button ya subscribe, unaweza ukaigusa hiyo, alafu alama ya kengele kwa ajili ya notification zaidi kwa kila kitu ambacho tunakuwa tunakiweka hapa Mashushi TV. Yes, tunafahamu ile Kariakoo Derby inanukia, ni siku ya Jumapili, ndio siku ambayo mnyama Simba atakuwa nyumbani na Yanga atakuwa ugenini kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Yes, watu wengi wameendelea kutoa maoni ya kile ambacho kitakwenda kufanyika siku hiyo. Haji Manara aliyewahi kuwa msemaji wa Simba lakini pia afisa habari wa klabu ya Yanga ameweza kutoa maoni kuhusiana na mechi hiyo ya siku ya Jumapili. Kupitia ukurasa wake anasema hajawahi kuwa mechi rahisi. Haji Manara anasema hajawahi kuwa mechi rahisi hata kidogo. Mechi ya dabi hajawahi kuwa rahisi kiasi hiko kama ambavyo watu maybe wanaidhania. Ujumbe wake umepotea, anajaribu kucheki hapa ili kusudi niweze kukuambia nini ambacho ameweza kukiandika Bwana Haji Manara. Ni ujumbe ambao ni positive zaidi kwa sababu Haji siku hizi za hivi karibuni amekuwa akisifia zaidi Simba na kuonesha kuwa Simba ni timu ambayo ni kubwa, ni timu ambayo inastahili kila ambacho inakipata, ni timu ambayo ni bora kwa hivi sasa Afrika, na ni timu pia ambayo inawakilisha vizuri zaidi nchi kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia kwenye michuano mingine mingi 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 ambayo imekuwa ikishiriki. Issue hapa ni swala la mchezo wa siku ya Jumapili ambao ni derby, Kariakoo Derby, mechi ambayo imekuwa ikiumiza vichwa vya watu wengi zaidi. Haji Manara anasema hajawahi kuwa mechi rahisi zinapocheza Yanga na Simba, na kutabiri matokeo unaweza kiuchawi au kibetting, ila kujua matokeo halisi haiwezekani. Huwezi jua nani atashinda au kufungwa, hata kama timu moja ipo katika mazingira rafiki zaidi ya kushinda mechi hiyo. Pamoja na hayo, karata yangu nawapa nafasi kubwa Yanga kushinda kwa sababu za kiufundi zaidi. Ili Yanga wafungwe itabidi wafanye makosa mengi mno katika defense line yao, otherwise ule utatu wa Max Nzengeli, Pacome Zouzoua na Aziz Ki unakwenda kumaliza mechi mapema. Yes, hiyo ni comment ama ni maandishi waraka wa Haji Manara kuelekea mechi hiyo. Yes, comment, watu wamecomment nini? Watu wanasema, mnasema timu yenu nzuri, lakini mnajua uzuri wenu sisi haituhusu. Tunachotaka sisi ni kuwafunga tu. Mnaogopa kama mnafungwa jela. Samagoli tu, kwani kamba wazee utamkuta Gamondi anakufuatilia sana, utafikiri ana kadi ya Simba, kumbe kocha wa Yanga. Kwani okay, sawa. Aha, huyu anasema kaka Haji, mbona kama una pressure? Tulisema wiki iliyopita utatangaza kuachana na mpira, tulia tukupige kuku wewe. Huyu anasema hamna uchawi wala mazingaombwe hapa, Simba anakufa chuma mbili, safi kabisa. Yes, hizo ni comment. Huyu anasema Aziz Ki asipofunga mimi naacha kushabikia mpira, narudi kwenye ngumi. Huyu anasema siku hizi hauko direct kama zamani, kama sentensi zako zina mashaka. Karibu okay. Ushamaliza yote, mimi najazia tu makolo wanakufa tatu, umeacha miemuko sasa unaongea mpira. Anasema na ikawa heri kwetu wananchi, inshallah watakupenda kuumia hao dunduka kudadadeki. Okay, sawa, hizo ni comment za mashabiki wa soka ambapo wakichangia kwenye kile ambacho Haji Manara ameweza kukitaja ama kukisema kuelekea Kariakoo Derby. Asante sana, kama bado hujaungana na sisi, unayo nafasi ya kufanya hivyo. Unaweza kubonyeza button ya subscribe na kisha alama ya kengele kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Asante na uwe na wakati mwema.